Kitabu cha Luka sura ya 9 na mstari wa 10. Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hilo ndilo neno la Bwana. Niwaalike tuombe tunapoenda kutafakari. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, maneno yako haya katika Biblia yaliandikwa kwa uongozi wa Roho wako Mtakatifu, na isipokuwa tunaongozwa na Roho wako Mtakatifu, tunaweza tukasoma lakini tusipate maana ama ujumbe uliokusudiwa. Kwa namna ya kipekee sana tunamwalika Roho wako Mtakatifu awe mwalimu na kiongozi wetu kutuongoza katika kweli zako. Nimeomba mimi nisisikike, wewe usikike. Mimi nisionekane, wewe uonekane. Mimi nisitoe maneno yangu, ila maneno yako uweke kinywani mwangu. Mimi unifiche katika kivuli cha msalaba. Nimeomba maneno haya machache kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Kurejesha uhuru ulioporwa. Kurejesha uhuru ulioporwa. Wakati Yesu alipokuja kwa mara ya kwanza hapa duniani, alikuja ili kurejesha uhuru ulioporwa. Tumesoma katika kitabu cha Luka sura ya 9 na mstari wa 10 ambapo neno la Bwana linasema ya kwamba kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ni kitu gani kilikuwa kimepotea ambacho mwana wa Adamu alikuwa anakuja kukitafuta? Ili tuweze kuthamini urithi wetu uliopotea na ambao Yesu anakuja kurejesha, inatupasa kwanza tufahamishe au tufahamishwe hasara tuliyoipata tukiwa ndani ya Adamu, hasara iliyowapata jamii ya wanadamu wakati walipokubali sera za Shetani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kinaeleza hasara tuliyoipata katika Adamu. Adamu alipoteza utawala, na kwa hiyo kwa yeye kupoteza utawala ni kusema jamii ya wanadamu ilipoteza utawala. Ukiangalia katika lugha ya Kiebrania, neno ambalo linatumika vizuri ili kutoa picha iliyokusudiwa ni radaa. Ni kusema Adamu alipoteza radaa wakati alipopewa sera za serikali ya Shetani, akaamua kukana sera za serikali ya Mungu, halafu akajitoa kwa Shetani, akampokea Shetani awe mtawala, na kwa hiyo akawa amesalimisha utawala wake. Na kwa hiyo alichopoteza Adamu, na sisi tukiwa sehemu ya Adamu, ni radaa. Neno hili ni neno la kisheria ambalo maana yake hasa ni mamlaka. Amen. Kwa hiyo Shetani alipoteza, amini, alichukua mamlaka, alipora mamlaka ambayo Mungu alikuwa amempatia Adamu, in bracket jamaa yote ya wanadamu. Na kwa hiyo katika kitendo hiki Adamu alipoteza hati ya umiliki wa sayari ya dunia. Adamu sio tu kwamba alipoteza utawala wake, lakini alipoteza pia na title deed ya sayari hii dunia. Unajua, wakati Mungu alipokuwa amemuumba Adamu, alikuwa amempa umiliki wa kila kitu katika sayari hii dunia. Adamu, kama Mungu anavyotawala mbinguni, Adamu alikuwa anapaswa kuwa mtawala, maana Mungu Amemmilikisha. Ilikuwa ni mpango wa Mungu ya kwamba hapa duniani pawe ni extension ya ufalme wa Mungu, na gavana ambaye amemilikishwa hapa alikuwa Adamu. Lakini wakati Adamu anapozikana sera za Mungu na kupokea sera za Shetani, ana hand over utawala wake kwa Shetani, na kwa hiyo amepoteza radaa. Na kwa hiyo anapokuwa amepoteza radaa, amepoteza pia na umiliki wa sayari hii dunia. Kitu kingine ambacho Adamu alikuwa amepoteza, alipoteza kiti chake kule mbinguni. Unajua, Adamu kama gavana wa serikali ya Mungu katika jimbo la dunia nzima alikuwa na kiti chake cha jimbo huko mbinguni. Unajua, ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 na mstari wa 7, Biblia inaeleza ya kwamba huwa kuna ratiba ambayo wana wa Mungu kutoka sayari zote ambazo Mungu ameziumba huwa wanaenda kwenye kikao kule mbinguni, na kila mwakilishi wa sayari ana kiti chake. Unajua, kama ilivyo bungeni kuna viti vya wabunge, ndivyo ambavyo kila mwakilishi wa sayari ambayo Mungu ameumba ana kiti chake mbinguni. Na kama mwakilishi wa serikali ya Mungu katika sayari hii dunia, Adamu pia kama wana wengine wa Mungu alikuwa na kiti chake mbinguni. Lakini siku ambapo aliamua kupokea sera za shetani, akapoteza sio tu title deed ya sayari hii, lakini akapoteza pia na kiti chake cha wapi? Cha mbinguni. Unajua, shetani akijua ya kwamba tarehe ya wana wa Mungu kukutana imefika na kwamba mwakilishi wa kutoka sayari hii dunia amepoteza sifa yake, na kwamba yeye ndiye ameichukua hiyo sifa na ndiye mtawala ambaye anapaswa kuiwakilisha dunia. Wakati wana wa Mungu walipokutana kwenye mkutano wao, shetani naye akaenda, maana alikuwa anajua ya kwamba kipo kiti ambacho hakina mtu akukalia na kwamba mimi ninapaswa nikakikalie kile kiti. Unajua, agenda ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwenye mkutano huu zilikuwa hazimuhusu, na tunajua kilichotokea. Njia ambayo Mungu aliitumia kumtoa shetani pale ilikuwa ni kumtuma aende duniani akiwa na jukumu fulani, ili kikao kifanye nini? Kiendelee. Kwa hiyo Adamu alipoteza kiti chake. Sayari dunia ikawa mwana mpotevu. Sayari dunia ikawa sayari pekee iliyoasi kati ya sayari zote ambazo Mungu aliziumba. Uzao wa Adamu ukachukuliwa mateka, ukawa chini ya shetani akiteswa na kuuliwa. Biblia inatuambia kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maneno mengine, najaribu kuonesha ya kwamba jambo lingine ambalo jamii ya wanadamu ililipoteza, jamii ya wanadamu ilipoteza paradiso. Ilikuwa ni mpango wa Mungu ya kwamba dunia hapa paweze kuwa paradiso, mahali ambapo mtu anafurahia kuwepo, lakini kwa sera zile za shetani paradiso ikawa pia imepotea. Jambo lingine ambalo wanadamu walipoteza ni utukufu na heshima ambayo Mungu alipatia jamii ya wanadamu. Na kwa hiyo tulipoamua kupokea sera za shetani, tukapoteza utukufu, tukapoteza pia na heshima ambayo Mungu alikuwa ametupatia. Ukiangalia katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba wakafunguliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wako uchi. Na unajua Ellen White anadokeza mahali fulani juu ya tukio hilo, anasema ya kwamba wanadamu walipoteza garment of Innocence, vazi la kutokuwa na hatia. Wakati Mungu alipowatembelea Adamu na mkewe bustanini, walijificha, pakawa na uhusiano uliovunjika kati ya Adamu na Mungu kwa sababu ya dhambi. Na haya mambo ni makubwa sana, lakini yanaweza kuonekana kama ya kawaida, na isipokuwa yameeleweka vizuri haya mambo ambayo tumeyapoteza, hatuwezi kuthamini zoezi la kurejesha urithi ulioporwa. Tabia ya Mungu ikatiliwa shaka. Kwa sababu hiyo tulipoteza kitu katika Adamu. Kwa hiyo siku hii ya leo tunaangalia hali yetu katika Adamu. Katika kisa cha Msamaria ambacho kimerekodiwa katika kitabu cha Luka sura ya 15 na mstari wa 30, Biblia inasema ya kwamba mtu mmoja akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Yule mtu ambaye Biblia inasema ya kwamba wanyang'anyi walimtia jeraha, wakamvua na nguo, wakamwacha karibu kufa, anawakilisha vizuri hali yetu katika Adamu. Unajua, katika Adamu sisi tunafanana na yule mtu aliyekumbwa na wanyang'anyi. Mtu ambaye kwanza alipigwa na wanyang'anyi. Shetani ametupiga kwa maradhi, ametupiga kwa vita, na yule mtu anatoa picha nzuri ya hali yetu ilivyo hasa tukiwa katika Adamu, jinsi ambavyo tumevuliwa nguo. Kitabu cha Ufunuo kinasema ya kwamba uuchi, tuko uchi. Anapozungumza habari ya kanisa la Laodikia, anasema ni kanisa ambalo liko uchi, tumevuliwa nguo, tumetiwa jeraha na adui. Tunafanana kabisa na yule mtu ambaye anaelezwa katika kitabu cha Luka. Hata hivyo, nina habari njema. Wazo la msalaba halikuwa wazo la ghafla. Biblia inaonyesha kwamba wazo la msalaba ilikuwa ni wazo ambalo lilikuwa limepangwa muda mrefu, na kwa hiyo wakati lilipokuwa linatokea haikuwa surprise kwa Mungu, maana Mungu alikuwa amepanga mlango wa kutokea. Wakati jamii ya wanadamu itakapokuwa imetekwa, wakati urithi wa wanadamu utakapokuwa umetekwa, Mungu alikuwa ameandaa tayari mlango wa kutokea. Mungu alikuwa amekwisha kuandaa mpango wa ukombozi. Katika kitabu cha Desire of Ages na ukurasa wa 22 tunasoma ya kwamba the plan of redemption was not an afterthought. Mpango wa ukombozi halikuwa wazo la baadaye, ilikuwa ni wazo ambalo tayari Mungu alikuwa amelipanga. Ilikuwa ni ufunuo wa siri ambayo ilikuwa imefungwa kwa muda mrefu tangu milele. Ni vizuri kutambua hasara tuliyoipata katika Adamu ili tuweze kuthamini kile kilichofanyika pale msalabani. Tusingeweza kufanikiwa. Biblia inasema ya kwamba katika tukio ambapo mtu anapoteza mali yake ama urithi wake, ni ndugu yake wa karibu tu ndiye ambaye angeweza kumkomboa. Kama ukiangalia Agano la Kale inaonyesha ya kwamba wakati mtu alipopoteza mali yake, amen, wakati mtu alipokuwa mali yake imeporwa, urithi wake umeporwa, Biblia ilikuwa inasema ya kwamba ndugu yake wa karibu ndiye ambaye angepaswa kuikomboa mali ya ndugu yake. Amen. Ukiangalia katika kitabu cha Walawi sura ya 25 na mstari wa 25, Biblia inasema ya kwamba nduguyo amekuwa maskini na kuuza sehemu ya miliki yake Ndipo jamaa yake aliye karibu naye atakuja naye ataikomboa ile aliyeiuza. Mungu alikuwa ameweka provision, hata kama mtu amedhulumiwa, hata kama mtu ameonewa, hata kama amefilisika, hata kama ameuza urithi wake kwa hiari yake mwenyewe, Mungu alikuwa ameweka provision ya kwamba pawepo na mtu mwingine ambaye atakuja kuvigomboa vile vitu vya urithi ili amrudishie mrithi halali. Amen. Ukiangalia kitabu hicho cha Mwanzo 25 mstari wa 40 anasema au mjomba wake au mwana wa mjomba wake ana ruhusa ya kukomboa, au mtu awaye yote aliye karibu naye wa jamaa yake ana ruhusa ya kukomboa, au kwamba yeye mwenyewe amepata mali ana ruhusa ya kujikomboa mwenyewe. Unajua, hapa anazungumza kukomboa, kukomboa, kukomboa. Mjomba ana ruhusa ya kukomboa mali ya mpwa wake, ama mtoto wa mjomba ana ruhusa ya kukomboa mali ya ndugu yake, kukomboa. Na unajua Biblia inaonyesha kwamba pembeni ya mtu ambaye anapitia kipindi kigumu palipaswa pawepo na ndugu ambaye anaweza akamkomboa. Na neno la Kiyahudi ama la Kiebrania linalotumika kwa jamaa wa karibu ambaye anaweza akakomboa ni Goeli. Amen. Goeli ni mkombozi anayerejesha mali iliyopotea. Goeli ni mkombozi anayerudisha uhuru uliopotea. Goeli ni jamaa wa karibu ambaye kwa mujibu wa sheria na desturi za Kiyahudi alipaswa kuwa na haki na majukumu ya kifamilia ili aweze kurudisha mali za wanafamilia ambazo wameziuza kwa ridhaa yao wenyewe au ambazo wameporwa. Lakini Biblia inaenda zaidi ya hapo, inasema ya kwamba Goeli alikuwa ndiye pia mlipiza kisasi. Ikiwa mtu ametendewa vibaya, ameonewa, ameuawa na hawezi akajitetea mwenyewe, katika ukoo panapaswa pawepo na mtu wa karibu wa yule aliyefariki. Huyu mtu wa karibu anaitwa Goeli, ndiye ambaye kwa mujibu wa sheria alikuwa na haki ya kulipiza kisasi kwa huyu ndugu aliyekufa. Goeli. Unajua, Goeli ndiye ambaye anazungumzwa na Ayubu wakati Ayubu anaposema ninajua mtetezi wangu yuko hai. Ayubu anasema kwamba ninajua Goeli wangu yuko hai. Sawa, shetani ananitesa, ndiyo. Sawa, shetani ananipiga, ndiyo. Sawa, shetani amemaliza mali yangu, ndiyo. Shetani amemaliza watoto wangu wote, sawa. Lakini ninajua ninaye Goeli ambaye ana uwezo sio tu wa kurudisha mali, ila ninaye Goeli ambaye anaweza kulipiza kisasi. Ndiposa Ayubu anasema ya kwamba ninajua ninaye mtetezi wangu naye atanitetea. Ayubu 19:25. Unakumbuka kisa cha Ruthi, Naomi alipokuwa ameenda Moabu. Naomi Mwebrania huyu akiwa ameenda Moabu, nchi ya Ruthi, tunafahamu kile kisa. Naomi alipoteza mume wake, Naomi alipoteza watoto wake, Naomi alipoteza mali yake, na kwa hiyo Naomi akawa hana kitu, amepoteza mume, amepoteza watoto, lakini zaidi sana amepoteza pia na urithi wake. Na tunaambiwa kwamba akarejea hatimaye katika nchi ya Yuda. Na unajua anaporejea katika nchi ya Yuda alipaswa Goeli achukue nafasi yake. Goeli Alipize kisasi, Goeli arudishe urithi uliopotea. Na unajua Boaz anatokea kama Goeli wa Naomi. Boaz anarudisha urithi wa Naomi. Boaz anarudisha mali ya Naomi. Boaz ana provide kwa Naomi kwa sababu ni Goeli. Na kwa hiyo Naomi pia kama alivyokuwa Ayubu angeweza kusema ya kwamba ninajua ninaye Goeli wangu anaitwa Boaz. Na unajua neno hili Boaz ni neno ambalo maana yake hasa ni Mwokozi. Unajua katika Adamu tulikuwa sawasawa na Naomi ambaye alienda Moabu. Katika Adamu tulienda Moabu, tulipoteza kila kitu, na hivyo tulikuwa tunamhitaji Goeli, jamaa aliye karibu, Goeli mkombozi aliye karibu, Goeli mtu ambaye anaweza kulipiza kisasi kwa ajili yetu, Goeli jamaa wa karibu. Tulimhitaji Boazi. Boazi maana yake yeye aliye imara, yeye aliye na nguvu, ndugu wa karibu, jamaa wa karibu na Mwokozi. Najua ukiangalia katika kitabu cha Hesabu 35 mstari wa 18, Biblia inasema ya kuwa ikiwa mtu amemuua mtu mwingine, damu yake aliyeuawa itatakiwa na mwenye kulipiza kisasi, yaani itatakiwa na Goeli. Inasema ya kwamba mwenye kutoa kisasi cha damu ndiye atakayemuua muuaji hapo atakapokutana naye. Kwa hiyo katika Adamu tuliporwa na shetani haki ya umiliki wa sayari hii dunia, lakini katika Adamu pia adui yule shetani alituua. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hii ikafanya mambo yawe magumu zaidi, na uzao wake wote, uzao wa Adamu ukawa chini ya mauti. Na kwa hiyo katika Adamu watu wote tunafanya nini? Tunakufa. Na kwa hiyo tunamhitaji Goeli ambaye sio tu kwamba ataturudishia title deed yetu ya sayari hii dunia ama urithi wetu uliopotea, anapaswa kwenda na hatua ya pili pia kutulipizia kisasi kwa adui aliyetupora vitu vyetu. Amen. Sasa kurejesha mali iliyochukuliwa, Adamu alihitaji ndugu wa karibu, huyu ndiye Goeli. Lakini kwa sababu Adamu aliuawa, kesi yake haihitaji tu Goeli, bali Goeli mwenye kulipiza kisasi. Goeli mwenye kulipiza kisasi anaitwa kwa Kiebrania Goeli Adama. Hebu mwambie jirani yako Goeli Adama. Na hii ni kusema ya kwamba tunamhitaji sio tu Goeli, lakini tunamhitaji Goeli huu, Goeli Adama. Goeli Adama. Tulihitaji mtu ambaye anaweza kupambana na Lusifa. Tulihitaji mtu fulani ambaye anaweza kumwangamiza Lusifa. Tulimhitaji mtu fulani ambaye anaweza akamponda kichwa joka na akamshinda. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 2 na mstari wa 14 na 15, Biblia inasema ya kwamba basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti yake amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Biblia inatueleza kwamba huyu Goeli wetu naye alikuwa ni jamaa yetu, alikuwa ni ndugu yetu, alikuwa mtu wetu wa karibu. Biblia inamweleza kwamba yeye naye alishiriki damu kama tulivyo na damu, alikuwa na mwili kama tulivyo na mwili, alikuwa na mifupa kama tulivyo na mifupa, alikuwa ni ndugu yetu yule, alikuwa ni kaka yetu yule, na sisi tu wadogo zake, na sisi tu dada zake wadogo. Na kwa sababu hiyo tuna kila sababu kama Ayubu Ya kutangaza ya kwamba tunaye Goeli, na sio tu Goeli, lakini tunaye Goeli Adama. Goeli Adama. Kwa hiyo Yesu alishiriki mwili na damu, ni nguvu yetu, ni ndugu yetu wa karibu, Goeli, our blood avenger. Unajua, Desire of Ages inasema hivi, the humanity of Christ is a golden chain that joins us to Jesus. Ile ubinadamu wa Yesu ilikuwa ni mnyororo wa dhahabu ambao unatuconnect, unatuunganisha sisi na Yesu. Lakini kwa upande mwingine pia uungu wake pia ulikuwa ni mnyororo ambao una connect ubinadamu na Mungu. Na kwa hiyo Yesu anasimama mahali fulani katikati akitushika mkono sisi wadogo zake kwa upande mwingine, na anashika mkono wa Mungu Baba kwa upande mwingine, ana connect na panakuwepo na uwezekano wa kupita kumfikia Mungu kupitia Yesu Kristo. Wala hakuna jina liwalo lote liwapasalo wanadamu kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu na Yesu peke yake. Na kwa sababu hiyo Yesu anakuwa sehemu ya kukutana. Hii sehemu ya kukutana inaitwa Kiyunani hivi hilasterion. Kwa hiyo Yesu anakuwa sehemu ya kukutana. Yesu anakuwa hilasterion, mahali ambapo tunakutana na Mungu. Neno la Kigiriki hili ambalo maana yake ni kukutana. Unapokuwa na changamoto yoyote katika maisha, unapaswa ukumbuke ya kwamba kuna mahali pa kukutana, panaitwa kwa Kiebrania hilasterion. Na kwa hiyo ikiwa una msiba nyumbani mwako, kumbuka ya kwamba kuna mahali pa kukutana panaitwa hilasterion. Ikiwa umempoteza ndugu, upo katika majonzi, upo katika msiba, kumbuka kuna mahali pa kukutana panaitwa hilasterion. Kumbuka unaye Goeli, mtu ambaye anaweza akasimama pamoja na wewe. Ikiwa una matatizo ya kiafya, kumbuka kuna mahali pa kukutana, hilasterion. Kumbuka ya kwamba yupo Goeli ambaye sio tu kwamba alishinda mauti, lakini alinyamazisha pia magonjwa. Tunasoma habari zake, alipofika kwa magonjwa aliambia tulia, yakatulia, ondoka, yakaondoka. Tunaye Goeli, wapendwa, tunapokuwa tunapitia vipindi vigumu, tuna mahali pa kukimbilia, tuna mahali pa kukutana naye, panaitwa kwa Kiebrania, kwa Kigiriki hilasterion. Unajua, inawezekana changamoto yako ni ya kifedha. Mchana wa leo nataka nipendekeze yako ya kwamba usiteseke peke yako. Wakati unapopitia kipindi cha utata, unapopitia kipindi kigumu, kumbuka tunaye Goeli Adama, na yeye tuna mahali pa kukutana naye ndani ya Yesu Kristo. Hebu peleka changamoto zake kwa Goeli Adama. Inawezekana changamoto inayokukabili wewe ni mahusiano. Usiteseke na mahusiano yanayovunjika peke yako. Kumbuka tunaye Goeli Adama na tuna mahali pa kukutana naye panaitwa hilasterion. Amen. Wakati unapokuwa na changamoto ya kazi, umemaliza chuo lakini huna ajira ama umeondolewa kazini, usiwe na msononeko wa moyo peke yako. Kumbuka yuko mtetezi wako anaitwa Goeli Adama, na kuna mahali pa kukutana naye. Nenda kakutana naye. Inawezekana una changamoto ya kupata mtoto. Unajua huyu ndiye ambaye ukikutana naye mambo yanakuwa tofauti. Usisahau tunaye huyu Goeli Adama. Inawezekana unapitia changamoto ya kupitia mabadiliko. Unajua mabadiliko sio jambo jepesi. Hata kubadilishwa kazi kutoka kazi moja kwenda nyingine inahitaji tena uanze kupata uzoefu. Kubadilishwa eneo, umehamishwa kutoka eneo moja kwenda lingine, mabadiliko. Hata kama ulikuwa mtoto sasa umebarehe, una changamoto za Kuna changamoto za mabadiliko. Ulikuwa ni kijana, sasa umekuwa mtu mzima, unakabiliana na shida za kiutu mzima. Kuna changamoto. Nataka nikwambie kwamba usikabiliane na changamoto hizo peke yako. Kumbuka tunaye mtetezi wetu, mtu wa karibu, mwokozi wetu, mtu mwenye uwezo, anaitwa Goeli Adamu. Inawezekana mambo yako ya biashara hayaendi vizuri, inawezekana kilimo chako hakiendi vizuri. Mchana wa leo natamani uondoke na wazo ya kwamba tunaye mtu aliye karibu ambaye alishiriki mwili kama wetu, alishiriki damu kama yetu, na ndiye kwake yeye kuna mahali pa kukutana na Mungu, na kwa hiyo tunapoenda kwake tunakutana na Mungu kwake, maana yeye anaitwa Hilasterion, yeye ni Goeli Adamu. Inawezekana tumekuwa wezi wa zaka kwa muda mrefu, hata wakati mwingine tumetoa ahadi za kuwa waaminifu, lakini changamoto za maisha haya zinasababisha tunashindwa kutimiza nadhiri ama ahadi tulizojiwekea. Nataka nimwambie hata hilo nalo linahitaji kumwendea mtetezi wetu. Inawezekana shetani ametupiga ganzi, inawezekana ametufumba macho, hatuoni umuhimu wake, inawezekana hatuoni thamani yake. Nataka niwaambie ya kwamba kila wakati tunapokuwa na changamoto hii, tunaye ndugu yetu wa karibu tunayeweza kumkimbilia ili aweze kututia nguvu, ili aweze kutushika mkono, ili aweze kututia shime. Nazungumza Goeli Adamu. Ninapohitaji kufikia mwisho, ninatamani tufanye maombi. Yatakuwa mafupi, lakini natoa wito wa watu kutoka kwa haraka, wale wanaosema ya kwamba ninatamani Mungu anisaidie katika shida ama msiba nilio nao. Sijui ni msiba wa namna gani. Inawezekana ni mambo ya fedha hayaendi vizuri, inawezekana ni mambo ya mahusiano hayaendi vizuri, inawezekana kazini kuna tatizo, inawezekana umebambikiziwa kesi na kesi iko mahakamani, inawezekana watoto wamekuasi, sijui, lakini una kitu fulani. Mchana wa leo ninakuita kama una jambo hilo.